Mama wanazingua bwana.
Hizo unazoenda kulewea, nenda ukaemea upike chakula ule.
Wewe si umepika hapo?
Nimepika umeemea wewe?
Nani kaza samehe mdogo wangu.
Nimepika ulivyoviemea wewe.
Samehe mdogo wangu.
Nenda kwa walevi wenzako waemee wapike ule. Mjinga mkubwa wewe. Nakaa na kuhangaikia mbwa wewe.
Wewe unashinda kupika supu ame.
Umeemea wewe mpaka nipike supu. Yaani unathubutu kutupa mfuniko wangu ambao nimepika.
Pumbavu kabisa. Pumbavu ya kimwaga.
Wewe una laana wewe mtoto.
Wewe umevimwaga.
Umefikia stage hata ya kumwaga mboga? Yaani nakwambia wewe mwanangu, umefikia stage ya kumwaga hata mboga?
Sasa nataka nifanye nini?
Hakuna.
Au mwanamke wewe?
Yaani umefikia hivi umefikia stage ya kunipiga mimi kweli? Mama wako anathubutu kunipiga mimi, mama wako ni bora upumzike. Karaha zimezidi, bora ungekufa tu nikasahau. Kufa. Ila kufa ndio nitapata amani.
Mama, kuna nini hapa? Nini tena hii? Kwa nini kinachoendelea?
Umeshamuona yaani mtoto anampiga mama yake.
Tupeleke hospitali bwana. Mnyanyue, hebu mnyanyue. Si hatari.
Mama, nimeshtishwa na simu yako ya ghafla. Sijajua kwamba matatizo gani limetokea mpaka unanipigia simu ya namna ile pale.
Mwanangu, ni habari ndefu. Kaka yako Laki alikuja amelewa. Unajua kulewa? Kafika anadai pesa, nimpe pesa. Nikamwambia mwanangu pesa sina. Akasema mama nipe pesa. Nikamwambia pesa sina. Baada ya hapo alifuata jungu niliyokuwa nimepika. Akafunua. Alipofunua akaniambia mama, nilijua umepika nyama, kumbe umepika maharage. Hatua aliyochukua, alinyosha mguu wake na kupiga buti lile jungu. Maharage akamwagika chini, akamwagika yote chini. Baada ya hapo nikaanza kusikitika sana. Nikamfuata, kwa nini unamwaga maharage? Nashinda na wahangaikia kila siku, inafikia stage unamwaga maharage. Nilishikwa na jaziba, nikachukua gongo la mti nikampiga. Baada ya kumpiga nalo akadondoka chini. Kwa hiyo historia kwa ufupi ndiyo hiyo mwanangu.
Mama, kwa hiyo kaka ampelekwa hospitali?
Ndiyo, yuko hospitali mwanangu.
Pole sana mama kwa matatizo.
Asante sana mwanangu.
Da, tatizo kubwa sana hilo mama yangu.
Da, Amitu, ulikuwa sahihi sana kutokumwachia ile blaza wako. Aishafikia tu mpaka anagombana na mama hivi.
Mama, cha msingi tumwombe Mungu kaka apone.
Be mwanangu. Atapona, Mungu yupo.
Alafu mama, kama unavyojua mume wangu hapo mimi mke kuolewa.
Be mwanangu.
Mume wangu anisumbua sasa hivi, nataka nirudi wapi? Nirudi kwangu.
Sawa mwanangu. Subiri kaka yako akipona utaondoka.
Sawa mama. Nafikiri hili swala limekuwa ni baya sana kwa sababu Laki tulikuwa tunamtegemea, afu mwisho wa siku amebadilika kama hivyo. Lakini mimi nafikiri tumuombe Mungu tu atasaidia. Sema sasa mimi ngoja nikuache, maana nilikuwa nimeshtushwa na hiyo simu. Kwa hiyo nafikiri hii hapa itawasaidia siku mbili tatu hizi.
Asante mwanangu.
Acha sisi tuende, maana kule mjini kuna shughuli nafanya. Nafikiri naenda kuwasiliana.
Sawa.
Itakachotokea chochote utaendelea kunijulisha. Sister, acha sisi tukuache.
Ndio.
Sawa.
Sawa kaka, msalimie wifi.
Mama, sisi tunaondoka sasa.
Haya, Mungu awatangulie.
Msalimie wifi kaka.
Haya poa. Haya poa.
Ah, si naenda.
Haya.
Ah.
Elekeza dira.
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni sana. Karibuni. Karibuni, karibuni.
Asante.
Anasema matatizo yenu ameshajua. Anasema unataka kuchukua mume wa mtu.
Ndio.
Unataka kumuua yule mwanamke ili yule mwanaume umiliki wewe. Kweli sio kweli?
Ndio, ni kweli.
Sisi hatuui. Tutawapa dawa ya kwenda kutengeneza kifo nyewe wenyewe. Sawa?
Sawa.
Nakupa hii dawa utamwaga njia panda, sawa? Kwa manuizi unayohitaji wewe, ukiangalia magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, kwa manuizi ya mbaya wako. Sawa?
Kwa hiyo mganga, malipo yake ni shilingi ngapi?
Wewe nenda ukafanya hiyo kazi, ukifanikiwa utaleta hela. Alafu tena mnapokwenda huko, mnapotoka hapa msigeuke nyuma.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Haya.
Mukwate, mukwate, mukwate lolo.
Si huyu inafikia stage nampiga mwanangu. Shetani gani huyu? Nyumba yangu imekuwa haina amani, ni misukosuko tu. Mungu wangu, hebu niepushie na janga kama hili. Sijui mwanangu anaendeleaje huko hospitali. Jinsi gani huyu? Mbona amezingira sana mji wangu huu? Jamani, hatari.
Dada, si hapa njia panda sasa, mbona tumepita?
Haya mdogo wangu, kuna tukapita. Njoo sasa, njoo.
Asha,
Be mama.
njoo mwanangu, malizie kuosha hivi vyombo hivi, nashuka hapo mara moja.
Sawa mama.
Habari yako?
Ah, nzuri nesi.
Mgonjwa wetu anaitwa nani?
Anaitwa Malaki.
Malaki nani?
Anaitwa Malaki Ngilante Busunzu.
Anaishi wapi?
Anaishi Kashari.
Ana umri gani?
Ana miaka 26.
Sawa, ngoja nimuone dokta.
Ah, msaidieni.
Dokta, tuna taarifa ba?
Hapa mgonjwa inaonekana ana majeraha, maelekezo yote hapo.
Okay.
Asha. Asha. Asha sijui atakuwa kaenda wapi. Sasa mwacha naosha vyombo. Lakini bora hata hivi sijamkuta. Sababu ningemkuta angeniuliza maswali mengi. Subiri niingie ndani nibadilishe nguo nifanye uamuzi wangu. Naona sina thamani tena ya kuishi duniani. Wanangu, mtanisamehe kwa kuwaacha peke yenu. Nawatakia maisha mema.
Sina sababu ya kuendelea kuishi duniani. Ngoja nifanye uamuzi nilioamua. Wanangu, mtanisamehe.
Uwa amito.
Poa, ni aje mwanetu?
Nakwambia sikiza.
Aha, inakuwaje mzee babu?
Fresh.
Kama kawaida.
Ah.
Nipo na mudi guy.
Tupo. Mwanangu hata usihangaike.
Bana, kama umetulia mwenyewe unacheka na simu tu baba.
Wanangu mzee. Kwa na cheti chatu na shemeji yako unajua.
Eti.
Wanangu unajua umefanya la maana sana kuja kunicheka kwa sababu nilikuwa nimeboreka sana wanangu.
Da fresh mwanangu, unajua mwanangu tunakaga kitaa kule tunakuwa tunakumisi sana. Unaona tuje tupoteze hata muda, si unajua tena.
Au sio? Karibuni sana wanangu.
Asante sana ndugu yetu.
Wanangu bora mmekuja. Kuna mchongo.
Mwanangu mchongo gani huo?
Aha, mwanangu wa mitozi. Hiyo nakubali. Tufanyie michakato tu ikae fresh.
Mimi naelewa ndio maana nikaona mlivyokuja yani kama nani. Yaani mchongo uko hivi. Sawa? Ya mzee kuna gari ameagiza Japani, sawa? Sasa ile gari itakiwa ifanye kazi hapa, ruti hapa tukigoma, sawa? Sasa kwa katika washikaji ambao labda wanaweza kusimamia issue fresh kama ya kwao ni nyinyi. Sawa? Kwa mimi nafikiria naomba msiniangushe. Hiyo issue ni serious kweli. Mimi nataka wewe dereva, si una leseni?
Hiyo ni nayo.
Na wewe konda.
Yaani mwanangu mchongo itikia tu kazi, umesikia?
Hapa ni kukaza.
Ish.
Ndio hivyo wanangu.
Yaani hakuna kufeli. Da, atakuwa mtu kwa sana mshikaji mwanangu maisha.
Sana.
Maana mkubali sana wa mitozi.
Subiri kidogo. Halo.
Habari.
Safi.
Naongea na Bwana Amitozi.
Ya ndo mimi.
Nasikitika kukwambia kwamba mama yako mzazi amefariki.
Unasema?
Mama yako mzazi amefariki.
Cha, mwanangu kuna nini tena?
Mwanangu mbona imekuwa ghafla tena? Au Faza kagoma kutupa ndinga?
Wanangu, sio kwamba mzee kagoma kutoa ndinga. Kuna taarifa ambayo nimepokea ambayo inanihuzunisha sana.
Taarifa gani hiyo?
Sema sasa Mungu unatuaibisha mwanangu. Da. Hebu tufunguka basi utuambie. Sisi ndo wanao.
Bi mkubwa hatupo naye tena duniani.
Eh?
Ah. Mwanangu, si tumetoka kumuona juzi bi mkubwa tu hapo.
Da, mwenyewe sielewi wewe wanangu. Hebu nisikiteni da, mwenyewe sielewi yani da.
Ah, Mama Doni.
Dokta.
Naona umbeba kifurushi, umetoka wapi?
Nimetoka sokoni huko na wai niende msibani.
He, kuna msiba?
Tuna msiba pale jirani yetu.
Nani tena kafariki?
Mama yake na wake ndo kafariki, ndo nataka nijiandae niende msibani.
He, ina maana yule mama alikuwa anaumwa?
Hapana, kwa taarifa nilizozipata yule mama amejinyonga
Da, sasa inasikitisha sana.
sana.
Ha, lakini sawa kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimetoka kazini saa hizi, ngoja nikajiandaa ili na mimi niweze kufika msibani.
Basi twende tukaongozeane.